Majuis, address the insecurity that is happening in our country. For example, in Park Road area, watu wananyang'anywa vitu mchana, watu wakiona. Sasa nikiaddress, do you think these people will take any step? Watawacha kupima pesa na kilo kama viazi venye wanapima, waende kuaddress the issue of insecurity that is happening in various towns in Kenya? Let me tell you, Kenyans, God is giving you a chance. In 1.5 years, 2 years' time, God is giving you a chance to make things right, to vote right where you voted wrong. The destiny of this country is in your hands. You can do it. Let me give you a story. For those who come from my area in Nakuru, you can remember 5 years ago, kulikuwa na kikosi, leave alone this gang you are talking about, kikosi Nakuru ilikuwa inajiita Confirm. It was Confirm Terror Group. The Confirm Terror Group, watu walikuwa wanaingia kwa nyumba saa 3. Wangekuitisha simu ukatae nayo, mkono ilikuwa inaanguka. Wakafika mahali wanaingia kwa mtu, wanaitisha mzee pesa, ama they rape the daughters and the wife, mzee akiwa hapo. Walifanya mpaka blunder, wakaenda wakaua msichana mmoja babake akiwa hapo, kwa walikuwa na mrape. This guy mnatusi hapa anaitwa Fred Okengo Matiang'i, aliteremka Nakuru akasema, for those who can remember, because you are in this country, akasema, "I have come to confirm that there is a terror group called Confirm Group, and I want to confirm to the people of Nakuru that that Confirm Group in a month's time hutaiwasikia tena, hutaiwasikia tena." The first thing he did, all the senior police officers in Nakuru, all of them were transferred. Alikuja na barua za transfer ameshika na mkono, wote wakakuwa transferred. My friend, I can tell you, and the people of Nakuru are witness, that in one, hata ilikuwa 3 weeks, in 3 weeks time, hiyo town ya Nakuru ungetembea ukiongeaga na simu, including na huko chini bondeni na Kipangawe, ungeongea na simu saa 4 usiku na hakuna mtu angekuuliza swali. If that is not the kind of country you Kenyans need, if that is not the kind of a leader you Kenyans need, then 2027, Mungu akiwajalia, just go and vote the kind of leadership you want. Ilifika mahali hata Mungu akachoka na these children of Israel walikuwa wanamsumbua kwa desert. Deuteronomy, I think it's 19, wenye wanaenda kanisa. Akaambia Moses, "Tell these people that from today I will not be making decisions for themselves. I have put life and death before them. Tell them to choose." 2027, if you want to change this country, you can do it. If you want it to continue like this, and so be it.